Watu si maskini kwa sababu hakuna nafasi ya kuwatajirisha. Watu ni maskini kwa sababu shetani anakuibia siku baada ya siku. Yaani unapata anakuibia kidogo kidogo, by the time una realize hauna kitu. Dealing with robbers of destiny. Kupambana na majambazi wanaoiba hatima zetu. Na jambazi ni mtu ambaye huwa anajiami ili kukuja kupambana wewe na kukunyang'anya mchana. A thief takes from your life stealthily. Stealthily ni kwa unjanja ama wakati ambapo haumuoni. But a robber anakujanga wazi. Ukimuona na macho anakuambia wekele hapa ama nikupige risasi. Sema hawatanipiga risasi katika jina la Yesu. So robbers, they take from you forcefully. Unipatie pesa yote bila kumbakisha hata kitu, ama nikusafirishe mbinguni. Sasa huyu anatokeanga wazi, si kama mwizi. So I want us to deal with those forces of hell, wale ambao wanakunyang'anya destiny yako. Mungu huwa anduplicate watu. Mungu anakuweka hapa kwa sababu ya kitu fulani. Na kwa hivyo hauko hapa kujaza nafasi, hauko hapa kusindikisha wengine ama kuwa kama maua. Uko hapa kwa maana Mungu ana mpango juu ya maisha yako. So you are not here to occupy space. You are not here just like any other matter, just to add weight and to occupy space. You are here because God wanted you to be here in your generation. Sema amen. Sema amen. Ndio nakuombea Mungu, hakuna mtu atakuondoa katika ulimwengu huu. Sema amen. Utaondoka wakati Mungu ameweka kwa ajili yako. Sema amen. Destiny is your portion in God. Destiny also is God's agenda for your life. There is the God's agenda for your life. The book of Mark chapter 14, verses 21. The Son of Man goeth as it is written of him. So again, your destiny can be defined as what God has written in his book concerning your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Your destiny has been programmed by God, but then your destiny can be diverted. It can be destroyed or can be perverted. Destiny yako Mungu ameiprogram, lakini usipokuwa makini inaweza ikakuwa diverted. Diversion ni kuitoa katika njia ambaye Mungu alitaka uende. Tumetembea sana wakati mwingine, wakati mabarabara yanajengwa, unatembea unafika mahali unapata diversion ahead. Unaenda unapata barabara, wewe ulikuwa unatumia tarmac road, unaingizwa katika rough road. Kuna watu katika maisha wamekuwa na diversions. Although to some extent umesimama na umeweza kutambua mpango wa Mungu katika maisha yako, lakini kwa njia moja ama nyingine ukawekewa roho ya diversion. Lack of focus, hopelessness, lack of sight. Mungu hawezi tu kuchukua tu akasema, wacha mimi nasikia tu niko hapa tu na sina kitu ya kufanya. Wacha niumbaumbe tu kitu hivi nione vile kitakaa. Uliumbwa na Mungu kusudi ya Mungu itimie maishani mwako. And so you are not here by accident. You are here by God's design and purpose. Kuna reason ya Mungu ile ambao amekuwekea hapa, na ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakufungua macho upate kujielewa who you are.
You were conceived in your mother's womb, God and the purpose for your life. Jeremiah chapter 1. Mungu anamwambia Jeremiah, before you were conceived in your mother's womb, I knew you. I had ordained you to be a prophet for nations, that you may be able to uproot and to plant, to demolish and to build. Kuna kile Mungu amekuweka hapa upate kutimiza. Na ni maombi yangu ya kwamba tutajidiscover in God. Because unaweza ukajielewa tu vizuri wakati ambapo uko ndani ya Mungu na umuulize Mungu, why am I here? Destiny robbers are physical but spiritual in operations. Wale wanakunyang'anya hatima yako ni watu ambao wanaonekana. They are physical but their operations are spiritual. That is why naambianga watu, sio watu wote wanakupigianga simu wanataka kukujulia hali vile umeendelea vizuri. Wengine wanakupigia simu wa confirm vile umeendelea vibaya. Sema washindwe. Ongea kwa nguvu, sema washindwe. Sio watu wengi pia wala wanakuambia na kuja kukutembelea, wanakuja kukutembelea wakiwa na nia nzuri. Wengine wanataka kuja kuona kama vile umeathirika, warudishe report. Wale tunaita evil broadcasters ni wale watu ambao wanakuja kwako na wanakuonyesha wako na nia nzuri, lakini wanapotoka wanatafuta zile vitu negative tu kukuhusu. Nasema nimemuona enyewe ako na pesa lakini vile amekonda, huyo mtu anakufa anytime. Sema sio mimi. Ai, siongee kwa nguvu, sema sio mimi. Nimemuona lakini huyo mtu hana kitu, hana pesa, lakini vile amenona ni stress. Ama ni kama anameza dawa ya HIV. Sema ashindwe. Vile kitu, yale mambo ambao wanakuwish, yale mambo ambao wanakuwish wakati ambapo wanakuja kwako, kuna wale watu, not all people that call you to know about your welfare. Kuna wale ambao wanataka kuona how life has beaten you. Maisha vile imekupiga. Mungu akusaidie na akuondolee watu kama hao. Mungu akupatie watu wazuri. Nasema Mungu akupatie watu wazuri. Hata kama hauendelei poa, wakuombee na wakupatie neno la kukujenga. Sema amen. Sema Bwana, inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nipatie watu wazuri watakao nena maneno ya kunijenga na kunitia nguvu katika jina la Yesu. Nipatie watu watakaye niombea na kunisaidia katika shida yangu kwa jina la Yesu. Wakati ambapo uko na evil broadcasters, they will never see anything positive. They always look for the negative just to go out and spread maneno yako. Wanasema hey, waka nimemtembelea, lakini nikiwa hapo huyo mtoto wake mkubwa hey, ameara green. Huyo mtoto ako na shida ya maini, atakufa anytime. Sema sio mimi. Sema sio mtoto wangu. Yaani unaona huyo mtu anatafutanga kila, yani katika vitu vyote lazima aweke lakini. Sema Bwana nikomboe. Mimi mwezi huu nataka kukomboa destiny ya mtu. Mwezi huu I want to deal so much with your destiny. They can pretend to be loving but they hate you passionately. Kuna mtu anaitwa Herode kwenye kitabu cha Matthew chapter 2 ukisoma verses 8 and 9, wakati Herode alipata habari ya kwamba Kristo Yesu amezaliwa na tumeiona nyota yake, Biblia inasema akasema, ulizieni sana kwa bidii pale ambapo atazaliwa au pale ambapo amezaliwa, ili hata mimi niende nikapate kuweza kumwabudu. Lakini Biblia inasema ya kwamba, inasema wakati wale walienda wakaona, malaika wa Mungu akawaambia msipitie kwake, endeni kwa njia nyingine. Maana Biblia inasema na usiku huo Yusufu malaika akamtokea na akamwambia, ondoka, chukua mtoto pamoja na mama yake na muondoke muende katika nchi ya Misri, maana Herode anatafuta kuweza kumuua mtoto, na mkae huko hadi siku ambao mtapokea habari amekufa aliyekuwa anatafuta uhai wa mtoto.
Mathayo 2 mstari wa 8.
Mstari wa 13. Hawa sasa wameona mtoto, wameenda kwa njia nyingine baada ya kuonywa katika ndoto. Mstari wa 13.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema,
Malaika amemtokea Yusufu kwa ndoto akasema, ondoka,
ondoka, umchukue mtoto na mama yake,
mchukue mtoto na mamake,
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie,
ukae huko hata nikuambie.
kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Kwa maana Herode anataka kutafuta mtoto ili apate kumwangamiza. That is why nimesema ya kwamba sio watu wote wanaulizia habari zako, wanauliza wakiwa na nia nzuri. Sio watu wote wanakupigia simu, wanakupigia wakiwa na nia nzuri. Kuna kitu wakati wanakupigia simu wanataka kusikia. Oh, sina kazi, nimeendelea vibaya. Na wengine wale unawaeleza vile umeendelea vibaya ndio wenye wamekoroga. Anajichuna, anasema kisha ndumba yangu inafanya kazi, dawa yangu imefanya kazi. Anapigia mganga anamwambia finyilia hapo hapo, usiachilie. So wakati mwingine Roho wa Bwana atupatie discernment, atupatie neema na uwezo wa kutambua maroho yaliyo ndani ya watu. Kuna watu ambao watakupigia simu, they will call you but not with a good intention. They will call you but not because they want to know your welfare. They want to hear how bad things are happening in your life. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaomba wale wanatafuta kusikia maneno mabaya yanayofanyika katika maisha yangu, Baba, naomba washindwe, waaibishe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yaani mtu anataka tu asikie tu auendelei poa. So ukimwambia naendelea poa sana, hata nimepata kazi nyingine, anakuambia okay. Unasikia vile amezima, unajua huyo alikuwa anataka kitu mbaya. Lakini Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Sema every destiny robber planning my downfall, I command you, paralyze in the name of Jesus. So katika maisha unaweza ukapata, and I'm telling you, wakati ambapo unaendelea vibaya, kataa hata pia kushare mambo mengi. Wewe letea Mungu. Mungu ndio wa hakika kwamba kile alichosema anamaanisha hicho. Wengine ni kuchunguza. Praise the Lord. Praise the Lord. There is a difference between a physical and a spiritual robber. A physical robber can steal your bed, but a spiritual robber will steal your sleep. Pana tofauti ya waizi wa rohoni. Pana tofauti ya majambazi wa rohoni na majambazi wa kawaida. Jambazi wa kawaida atakuimbia kitanda. Jambazi wa rohoni atakunyang'anya usingizi. Hata ukiwa na kitanda nzuri, hata ukiwa na nyumba mzuri, utakuwa hauwezi ukalala. Wewe hujaona wale watu ambao unapata mtu hata ana kwao, hata akomboangi nyumba, lakini amechongeshwa miraa usiku yote. Akadua spiritual robber amefanya kazi. Wewe una kitanda ndio, lakini umenyang'anywa usingizi.
Pata mtu usiku unapoingia hata anauliza kwa nini usiku umeingia. Maana katika ulimwengu wa rohoni hakuna spiritual robber. Mwizi wa kawaida atakunyang'anya 1000, lakini mwizi wa rohoni atakunyang'anya uwezo wa kupata kazi, uwezo wa kuweka biashara na ifaulu. Kila kitu utafanya kitakuwa ni frustration after frustration. Mwizi wa kawaida, mpango wa kando wa kawaida atakunyang'anya mzee, lakini huyo mzee anaweza akarudi. Lakini wakati mpango wa kando ambao ni pepo, ambao ni rohoni, hey, atakunyang'anya uwezo wa kupendwa na hata mtu. Niongea na mtu mmoja akaniambia, pastor, mimi hata kukatiwa na mtu hata nimwambie hapana, sikatiwi. Yaani hata ile kuambiwa tu, kuambiwa mimi nimekulike haki, hiyo kitenge yako. Unavaa vizuri, unatokea na kitenge, mtoto ya watu, umeingia ndani ya nguo imekutoa. Lakini hakuna hata mtu akukwambia you look wow, you look great, haki nimekupenda. Yaani hiyo tu nimemblow na wewe. Hiyo hakuna. Kwa sababu huyu ni mwizi wa rohoni, alikunyang'anya hiyo kitu. Hiyo neema ya kuambiwa I love you. Hiyo favor hauna. Hiyo attractability, hiyo magnet ya kumagnetize watu ambao wanakuhitaji. Mungu akusaidie sana. Sema, Bwana, ninaomba niondolee waizi wa rohoni katika jina la Yesu. Sema, Bwana, niondolee waizi wote, waizi wa rohoni na waizi wa kawaida katika jina la Yesu. Mungu akuondolee waizi wa kawaida na waizi wa rohoni. Wakati ambapo mwizi wa kawaida anakuibia, whatever mwizi wa kawaida anakuibia, unaweza ukarecover. Lakini wakati ambapo mwizi wa rohoni amekuibia, hey, utahitaji vita ya rohoni. Since the days of John the Baptist till now, the kingdom of heaven suffereth violence, and only violent shall take it by force. So wakati ambapo anakuibia, kile ambacho amekuibia utahitaji force. Maana hata adui anatumianga force.
Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa. Hadi lini?
Hadi sasa.
Hadi lini? Kuna watu huwezi kutajirika mpaka uache uvivu wa mambo ya Mungu. Mpaka uache uvivu wa maombi. Mpaka uache uvivu wa kuingia katika ibada. Mpaka roho yako wakati ambapo utakuwa, yani utakuwa na psyche. Ukijua ni siku kuna ibada, unasema leo tutaonana na mashetani ya kwetu. Sema amen. Unasema leo ni leo katika jina la Yesu. Na unatoka nyumbani ukijua ya kwamba nitakapoingia katika madhabahu mambo yangu lazima yabadilike. So since the days of John the Baptist till now, the kingdom of heaven suffereth violence, and only violent shall take it by force. You might be great, you might be born great, but there are robbers that will not allow you fulfill your destiny. Unaweza ukawa umezaliwa ukuwe mtu mkubwa, lakini watu wakubwa nimeona wakifanywa kuwa bure. Biblia inasema Nebukadneza mfalme wa Babeli amenila, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu. Kuna watu katika maisha unapata kwamba God created you to interact with great people for great results, lakini somehow somewhere destiny yako ikakuwa diverted, ukaanza kukutana na watu bure. Mungu atusaidie sana.
Nasema Mungu atusaidie sana. Wewe hata ukiangalia sura yako, wewe huoni wewe ni mtu wa watu wa maana. Lakini angalia zile pilaikumu na kutana huko. Watu ambao hata ukikuwa unataka shilingi 200 unapigia watu kama 30. Hata hiyo 200 inaishia kwa credit. Unataka 1000 na anakuambia oh ngai ngai, hey, ni kubaya. Unapigia mwingine anakuambia oh ngai hata sijalipwa. Oh ngai hiyo biashara imekwama. Kila mtu anakuambia sina sina. Yaani unapata hata leo ukishikwa na polisi, una hata contact ya mtu mmoja anaweza kukutoa polisi. Ukikufungiwa nyumba, una mtu anaweza kukulipia nyumba na wamejaza phone book yako, ni wa nini? Unaweza ukakuwa una kazi mwaka mzima na hakuna mtu anaweza kukusaidia kazi. Unaweza kuwa unatafuta school fee, hakuna mtu anaweza kukusaidia school fee. Unataka rent, una yani mimi nasema kuna mtu hapa hata ukikuwa na harambee uko na contact kama 200, au huyo mtu huwezi muitia harambee. Ukikuwa na shida yoyote, sasa wamejaza kwa nini? Mwambie mwenzako tunaunganika kwa sababu ya kuhitajiana. Kuna mmoja juzi amenipigia nikamsomea. The last time alinipigia ni last year. Na alipigia tu saa 2, hiyo hiyo hata amenipigia tu. Akanipigia akaniambia, "Oh, unaendelea aje?" Naendelea vizuri sana. Eh, bra bra. Oh, si unirushie ka kitu nikule. Nikamrushia 200. Amesema anataka sapa. Kwani sapa unataka kula zaidi ya hapo bwana? Kama ni hivyo ukajifanyie kazi. Wewe mimi si ya mrefu. Sasa huyu akanipigia. Hiyo ni last year nikamwekea 200 ya sapa. Sasa hii mwaka amenipigia tena. Na hajawahi hata kunitumia messenger kusema thank you. Kwanza jiepushe sana ule mtu ukisaidia hawezi kusema asante. Huyo mtu ni hatari sana. Huyo ni kupe kwanza. Hiyo ni ile imekukunywa damu imenona hivi. Sema kila kupe. Sema Bwana, mwaka huu niondolee kupe katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. No matter how determined to prosper you are, unless you deal with these powers successfully, your destiny will be frustrated. Yaani haijalishi vile umepanga kufanikiwa na vile ambavyo umeamua lazima ufanikiwe, usipopambana hii maroho na usucceed katika kuyashinda nguvu, na kuambia ukweli, utakuwa failure. Kwa sababu gani? Haya mapepo hayakuachilii kwa sababu yamekutesa miaka nyingi. Haya mapepo hayakuachilii kwa sababu yamekuumiza miaka nyingi. Unajua siku moja nikihubiri hapa nilisema, the devil will never stop attacking you until you stop him. The devil will never say it is enough until you tell him it is enough. Wewe ndio utaambia shetani imetosha. Umwambie ni shaigana, shaigana na shaigana. Yaani hii imetosha, my friend. Hata wewe umenisumbua. Hii hapana. Sio kama ushaona, sio kama kuna mtu uliwahi kapaka, ukakafungia kapaka, kapaka. Ni kadogo, naona kanakimbia tu hivi. Kafungie na kaone hakuna pahali kanaweza tokea. Kaangalie kaone hakuna njia, kaangalia hakuna dirisha, hakuna shimo kanaweza tokea. Kanabadilikanga kanakuanga simba hapo kwa nyumba yako. Nakwambia utafungua upende usipende. Kataruka kakanyange pande ile, katoe miau, kapita hapa juu yako hivi. Uone ile kofi kamekukosea. Kakiruka mara ya pili utafungua. Ninakwambia. Kuna wakati mwingine unahitaji hivyo. Katika maisha uangalie uone ya kwamba shetani amekufinya. Saa hii uko na miaka 30. Saa hii uko na miaka 35. Saa hii uko na miaka 40 something. Na uangalie uone bado hataki kukuachilia. Maana hawezi kukuachilia mpaka wewe umwambie enough is enough.
Sema enough is enough. Sasa nataka uongee ukikuwa na nguvu. Hata wandada muweke base. Sema enough is enough. In the name of Jesus. Sema enough is enough of this suffering, of this pain, of this poverty, of this sickness. In the name of Jesus. Yaani wewe ndio utaambia shetani enough is, mwambie mwenzako enough is enough. Iko sababu kuna mapepo mengine nakwambianga tutaenda na wewe mpaka kaburini. Mimi nasema hatuendi na wao mpaka kwa kaburi katika jina la Yesu. Niachiliwe, glory yangu ionekane nikiwa hai. Sema amen. Sema amen. Praise the Lord. So katika maisha kuna madhabahu ambao lazima upigane nayo. And then the robbers of your destiny lazima upigane na wao in a very, very serious way. Kwenye Biblia utaona ya kwamba watu wote ambao walifunguliwa, watu wote ambao waliachiliwa, walichoka na mateso ambao walipitia. Isaka anamwambia Esau, hakuna baraka imebaki, ndugu yako atakutawala, wewe utakuwa mtumwa wa ndugu yako, lakini utakapochoka, sema nimechoka. Anamwambia lakini utakapochoka utafunja kongwa lake. Sema amen. Umeipata?
Mwanzo 27 mstari wa 40. Kwa upanga wako wewe utaishi,
Kwa upanga wako wewe utaishi,
nawe utamtumikia nduguyo.
nawe utamtumikia ndugu yako.
Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Utakapoponyoka utalifunja kongwa lake juu ya shingo yako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninachoka. Siongee vizuri, sema nimechoka. Ongea kama mtu mwenye amechoka, sema nimechoka kukaa kwa hii shida. Sema nimechoka kukaliwa na haya maroho katika jina la Yesu. Sema nimechoka kufinyiliwa, nimechoka kuhangaika, nimechoka na kufinyiliwa kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. So katika maisha wewe usipokubali kuchoka, uchoka kabisa na yale maroho ambayo yanakukalia, uyaambia kwamba enough is enough. Na mimi nataka niombe hiyo maombi tu, enough is enough. Kuna watu ambao ni lazima tuwatoe katika anga yako. Hey. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa umefika katika madhabahu ya Mungu, maana anataka akutoe katika anga fulani. Sema amen. Sema amen. So destiny robber wa kwanza ambao nataka tupambane naye leo, na sina haraka leo, mimi nataka tupambane na huyo destiny robber ambayo anaitwa dream robbers. Yale mapepo ambayo yanakunyang'anya kupitia ndoto. Wakati ambapo umelala, badala ya kulala unaota ndoto za kunyang'anywa. Destiny robbers, wale ambao siku zote kazi yao ni kuja katika ndoto yako na kukusumbua, wanakuhangaisha katika dream yako. Mungu atusaidie sana. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Sema niondolee wanaonisumbua wakati ninapolala katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu nataka ujue kuhusu ndoto. Number one, dreams should reveal your And your future to you. Ndoto zako haufai kuota ndoto za kuteswa, kunyang'anywa, kuumizwa, bali unafaa kuota ndoto itakayokuambia habari zako za kesho. Na pia in case kuna kitu kibaya ambacho kilifanyika siku zilizopita ambacho unahitaji upambane nacho, ndoto inafaa ikuambie your future and your past. Praise the Lord. Lakini wakati kuna dream manipulation, manipulation ni kucontrol mtu ukiwa na nia mbaya. Wakati ambapo kuna dream manipulation, wakati shetani ametake over your dream life, anaingia katika maisha yako, yani kupitia kwa zile ndoto anakutesa, anakuhangaisha, anakusumbua. Unapata ya kwamba wakati ambapo unalala hauwezi ukawa na amani. Kuna watu wengine wanasafiri usiku, akienda kulala anatoka anatembea. Kuna wale wanaitwa sleepwalker, wale ambao wanatembea katika usiku. Unaona unalima mashamba ya watu, unaona unatembea bila manguo, unaona umevaa nguo zimelaruka, unaona unaomba watu pesa kwa dream. Kuna mtu mmoja nilikuwa nikiongea kuhusu dreams tukiwa kule chini, na nikasema wakati wote ambapo utaota, wakati wote utaota ndoto na uone unaomba watu pesa, unaona unaomba watu chakula, umetupiwa the spirit of beggar. Umetupiwa roho ya kuombaomba na kusaidia na kufanya nini? Na kusaidiwa. Unaona kwa ndoto wewe ndio unakuja kuomba watu chakula, tafadhali sijakula. Lakini ni kwa ndoto. Wewe uko na kazi lakini unaota unaomba watu pesa. Hey, hiyo ni ndoto ya kupambana nayo asubuhi. Sema amen. Sema amen. Kuna sister mmoja mpaka wa leo ni mshirika wetu wa headquarter. Alikuja akapata mzungu na akaolewa na wakaenda Canada. Na wakakaa miaka nyingi sana na wakaendelea, wakanunua nyumba Canada, wakakuwa na magari, watoto wako sawa. Lakini wakati alikuja akaenda kwao, kwao ni hapa Murang'a. Akaenda kwao kutembea akitoka Canada. Wakati alirudi Canada, kila usiku akilala alikuwa anaota ndoto amevaa zile manguo zimelaruka. Anaamuka anaenda kwa wardrobe yake, anaangalia, anaangalia, anauliza hii nguo, hizi nguo ziko wapi? Kwa sababu kwake hakuna matangari, hakuna hapo, hakuna manguo zile zimelaruka. Lakini katika dream akilala, hiyo ni baada ya kutoka ushago, anaota nguo zile zimelaruka. Unajua sasa yeye hakuwa anaelewa mambo ya roho, akaanza kuwa na shida ya kichwa. Baada ya kutembea kwa mahospitali, yule mzungu akamwambia hivi, kwa sababu huku tumetembea mahospitali na hausaidiki, naomba tu urudi nyumbani, wewe uende utibiwe, na ukipona utarudi. Hey, ile kuenda alienda tu akakuja huku, akaanza kuishi Kilimani. Akakaa Kilimani, pesa ikaisha, akateremuka, akateremuka, na yeye hatafuti msaada wa maombi. Sasa alikuja ATG, mimi ndio nakumbuka nikimuombea akiwa amekunywa chang'aa, akiwa anaishi Kayole. Mtu mwenye alikuwa na nyumba Canada, ako na magari Canada, bank zote na kila kitu, vitu zake zote ziliachwa huko. Sasa wakati huo amekunywa chang'aa, mimi si, I'm talking about real life story. Ni vile mimi sipendi mshene, ninaweza nikakuambia ndio huyu.
Sema amen. Sema amen. So wakati ambapo anakuja ameanza kukuwa na suicidal thoughts, ameanza kukunywa chang'aa. Sasa wewe mtu ambaye alikuwa anaishi Canada akianza kukunywa chang'aa, huyo mtu si ni kuisha ameisha. Na saa hiyo anaishi Kayole. Saa hiyo nyumba hata si self contained. Saa hiyo anaishi kanyumba ka single room, na saa hiyo ameuza vitu zote zile alikuwa amenunua, vitu vyote, sitting nzuri, kila zile inaitwa nini? Dining ile nzuri, vitu vyote nzuri, vitu vyote zilikuwa za maana, ameuza. Saa hiyo ndio ameishiwa kabisa. Wakati destiny robbers wanakutafuta wakuweke chini, ni msaada wa Mungu pekee utakusaidia. Sema Bwana. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaomba unikomboe na kila destiny helper anaonitafuta anilete katika kiwango cha aibu kwa jina la Yesu Kristo. So by the time alifunguka macho akakuja nikamuombea, wakati alienda kuandika email kwa ule mzungu, mzungu hako reply, kila kitu hivyo until today. Unajua mimi naongea kabla sijatoka headquarter, until today is over 10 years. Mtu mwenye alikuwa anakula vizuri, analala vizuri, nyumba yake Canada, sasa walimshika wakamvarisha matambara. Sema ninakataa. Oh, hebu inua mikono yako, sema maroho za kuvaa matangari nakataa kwa jina la Yesu Kristo. So dream robbers, wale wanakuja kupitia katika ndoto, wanakuja kukutesa, wanakuja kukuhangaisha. Wakati ambapo unaingia kwa kitanda yako hauwezi ukalala. In fact, hiyo ndio shida ilifanya Job akuwe maskini. Tuenda kwa Job chapter 7. Job chapter 7, I think around verses 14. Tuone. Kuna mahali anasema, when I go to sleep on my bed, you scarest me with dreams. Unanitesa na ndoto. Ehe, thank you. Hebu tusomee Kiswahili. But Kizungu inasema, then thou scarest me with dreams and terrifiest me through visions, so that my soul chooseth struggling and death rather than life.
Ayubu 7 mstari wa 14. Ndipo unitishapo kwa ndoto
Ndipo unitishapo kwa ndoto
na kunitia hofu kwa maono,
na kunitia hofu kwa maono.
hata nafsi yangu uchangua kunyongwa,
Yeah, hadi nachagua kufanya nini? Ndipo nafsi yangu inachagua kufanya nini?
kunyongwa
Wakati umechagua kunyongwa. Hadi umenyongwa mpaka saa hii hata ukitembea unasikia nyonga nyonga nyongwa nyongwa. Ndipo nafsi yangu inachagua kufanya nini? Kunyongwa
na kuchangua kifo kuliko maumivu yangu haya.
na kuchagua kifo badala ya maumivu yangu haya. Hebu weka mikono yako juu, sema ninakataa. Oh, sema ninakataa kila aina yote ya vitisho kupitia ndoto. Ninakataa kunyongwa, ninakataa mauti katika jina la Yesu. So huyu dada ako Canada, wamemtisha na ndoto, akiamuka hey, anaenda mpaka kwa wardrobe, anaangalia nothing. Lakini maisha yake katika dream, wakati ambapo analala anapata ya kwamba maisha yake ni ya kuteswa, ni ya kuhangaishwa. Unajua kuna vyanzo vitatu vya ndoto. Chanzo cha kwanza ni Mungu. Chanzo cha pili ni mapepo. Chanzo cha tatu Ni akili yako, hasa wakati ambapo umeshiba sana. Lakini ukitaka kujua ya kwamba hii ndoto si ndoto ya kawaida, ukitaka kujua ya kwamba hii ndoto si kwa sababu ya kushiba, si kwa sababu ya matatizo uko nayo, na si kutokana na Mungu, ndoto hiyo utaamuka umetishika. Utaamuka una wasiwasi. Unaamuka uko na confusion. Unaamuka hata hiyo ndoto haiwezi kuinterpretika. It's complicated, confused, you are terrified, you are feeling fearful. Wakati ambapo ndoto ya aina hiyo inakupata, elewa ya kwamba there is a problem ahead. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana, sema Bwana, ninaomba unisaidie. So number two, a dream is a reflection of the coming events, and the devil can use dreams to rob you of your destiny. It is also a bridge between the physical and the spiritual world. Ndoto inakuwa ni kama daraja katikati ya ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa rohoni. Wewe usichukulie kawaida wakati unaota ukikunywa pombe. Usichukulie kawaida wakati ambapo unaota ukivuta bangi, ukivuta sigara, ukichonga miraa, ukifanya mapenzi na watu. Destiny za watu zimeharibiwa kupitia mapenzi katika ndoto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, ninaomba msaada wako. Sema Bwana Yesu, naomba msaada wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema any power that my oppressors are using to subdue my life be destroyed in the name of Jesus. Sema kila ndoto na kila nguvu watesi wangu wanatumia ili kunitesa na kunihangaisha, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. So Job anasema hivi, anasema then thou scarest me with dreams and terrifiest me through visions, so that my soul chooseth struggling and death rather than my life. Mungu atusaidie sana. Tutaishi katika jina la Yesu. Sema nitaishi kwa jina la Yesu. Sema nitaishi kwa jina la Yesu. Sema nitaishi kwa jina la Yesu. Sema wanaoharibu ndoto yangu, wale wanaoharibu hatima yangu, ninawakamata, ninawasambaratisha na kuwatawanya kwa njia saba kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. So wakati ambapo umetupiwa hawa, wanakamata life yako, wanaharibu maisha yako. Na tumesema ya kwamba dreams zinaweza zikakupatia miaka iliyopita na miaka ijayo. Unajua mtu anaitwa Joseph. Joseph, Mungu alimuonyesha siku zijazo kupitia kwa ndoto. Bwana asifiwe. Akaona mama yake, akaona baba yake na ndugu zake 11 wakimuinamia akiwa mkubwa. Na ni maombi yangu ya kwamba wewe ambao uliwahi ota ndoto na ukaona umefanikiwa, Mungu akupatie hayo mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Wale uliwahi ota ndoto na ukaona unafanya harusi na mwanadamu, Mungu akufanye katika siku za masiku, Mungu akupatie kufanya harusi katika jina la Yesu. Kwa watu wengine unaota ndoto mzuri, lakini maisha yako ni opposite ya yale unaishi.
Maisha yako unapata wewe ni mtu wa kung'ang'ana, lakini katika ndoto unaota umeendesha gari, unaota umejenga nyumba kubwa, unaota uko na biashara kubwa, unaota ukiwa na pesa, unaota ukiwa umetajirika. Lakini ukiangalia katika maisha yako ya kawaida, it is directly opposite of what you see in your dreams. Siku ya leo mimi nataka niombee mtu hapa, every dream robber, yule mtu, yule pepo ambao amekunyang'anya katika roho, aachilie vitu zako. Nasema aachilie vitu zako. Hautaota na maisha mazuri na maisha yako yanaendelea vibaya. Mimi ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Si mawazo tu, si mawazo tu, hiyo ndoto Mungu anakuonyesha what you are about to become. Mungu anakuonyesha his plan concerning your life, lakini shetani anakutumia wengine. Wakati wa usiku unaota hiyo ndoto, ukiamuka asubuhi umesahau. Na unajua kuna watu wako hapa hauotangi. Even scientifically, wanasayansi wanasema kila mwanadamu duniani huwa anaota, lakini tofauti ni memory ya kukumbuka. Kuna watu anaota ndoto mzuri na Mungu anamuonyesha mipango yake juu ya maisha ya mtu huyo, lakini asubuhi akiamka amesahau kila kitu. Unakumbuka ni kweli niliota, lakini siwezi kumbuka nilikuwa naota nini. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna satanic eraser, kuna satanic eraser, kuna satanic power ambayo wewe wakati umeota inafinya kwa memory yako, inafinya delete. Sema roho ya delete. Hey, sema roho ya delete. Shindwa katika jina la Yesu. Wewe unaonanga ukifinya kompyuta ama ukifinya simu inakuuliza, are you sure that you want to permanently delete? Inakuambia yes or no. Unafinya yes. Sasa kuna watu hapa shetani amekufinyia yes, ukumbuki kitu. Hata uonangi kama unaotanga. Sasa, mimi pastor, mimi siotangi. Ni uongo, unaota lakini unafinyiwa delete. Sema shindwe. Sema washindwe. Sema washindwe katika jina la Yesu Kristo. Kama shetani anakufinyia, unaota ndoto mzuri, unaota utaolewa na mtu fulani, shetani anafinya delete, anakupitanisha na huyo mtu. He. Unaota utaendesha gari mwaka wa 2025, shetani anafinya delete. Hey, unaishiwa, unahangaika, unakosa kazi, watu wote hakuna mtu anakutaka. Mwaka huu vitu vyako vitakuja mikononi. Nasema vitu vyako vitakuja mikononi. Sema amen. So katika vita vya rohoni, nataka hapa sasa, ndio nilisema sina haraka kwa mambo hii ya dream robbers, maana wengi wameimbiwa katika ndoto. Unajua, tunajua kuoperate devices mbalimbali. Ukifinya music ama ukifinya DVD ama hata uende kwa YouTube una play kitu, kuna fast forward na kuna reverse. Si kuna ile ya kurudisha nyuma, kuna kurewind, si ndio? Kuna rewind na kuna fast forward. Sawa sawa. So kwa sababu dream inaweza kuonyesha what will happen 10 years to come. Again, a dream inaweza kuonyesha what happened 5 years ago. Unajua kuna mtu uko hapa, tuseme kwa mfano miaka 8 iliyopita hukuwa na shida ya pesa. Then kitu kika happen katika dream. Yaani kitu kika happen na uwezo wako wa kupata pesa ukapotea. Through dream unaweza ukarewind. Unaweza kupitia kwa ndoto ukarewind. Tumeona kupitia ndoto Mungu anaweza akakufunulia Siku zako zijazo na siku zilizopita. Sasa mimi sijui hiyo ingine. Sasa wanyitanga. Yaani unapata uelewe. Mi point yangu ni kwamba you need to understand. So through dream unaweza uka rewind. Unaweza uka fast forward. Ukaangalia uko mbele, what is in store for me, and then in the past ni nini ili happen. Kuna wakati mmoja nilifundisha kuhusu dreams, na tukiwa kule chini nilikuwa nafundishanga dreams. Si kwa nini huku sijafundisha sana. And there was this sister, huyu dada alikuwa na miaka 39, na ikawa kabisa practically imekuwa impossible kupata mzee. So nikawa naeleza kuhusu dreams, and then nikaombea watu Mungu awarudishe nyuma kupitia ndoto. Number 2, Mungu akupeleke mbele upate kuelewa what will happen through a dream. Now this sister is 39 years. Na ameombea ndoa kabisa, imekuwa ngumu kupatikana. So baada ya kuombea watu, yule dada akaenda nyumbani na akaendelea na yale maombi. Siku moja akaota ndoto. Akaona akiwa miaka 15 alienda kwa birthday party na akapewa asambaze keki, apatie watu makeki tu, zile tule tukeki tu tumekatakatwa, apatie watu. Akafika mahali na jamaa mmoja akachukua tukeki tutatu, tupisi tutatu. Na huyo alipochukua pisi ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule dada akaprotest, akamwambia hapana, unamalizia watu. Yule mjamaa akamshika mkono, akamkaribisha kwa masikio yake, akamwambia wewe usishauti, utakuwa bibi yangu. Na kama hautakuwa bibi yangu, wewe hakuna mtu atakuwa bwana yako. Hakuna mtu atakuoa. Sasa unajua yule dada yeye hakuchukulia serious. Sasa tena ako miaka 15, si yeye anaona kila mtu atampenda tu. Hata hajafikiria mambo ya ndoa. Sasa 24 years down the line, amefika umri wa kuolewa, lakini hawezi akapata bwana. But through a dream, Mungu ali rewind 24 years back. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa wakati ameona ile dream, akaona 15 years, akiwa 15 years, ndio ule mtu alimfunga, na ule mtu alimove on with life, yeye akaoa, hata hakuja kumtongoza, yeye aliendelea na maisha yake because alikuwa ni mtu mzima. Yeye anajua alikuwa ni mtu mzima, yeye ameoa, ame move on na life. Lakini huyu sister 24 years down the line, yale maneno yalidepositiwa katika anga yake yakawa yamemzuia. Sema dream robbers. Ulikuwa umelala. Sema dream robbers. Sema dream robbers. Achilia maisha yangu. Sema dream robbers. Achilia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. So ule dada akaomba kwa bidii, akaomba akiwa serious, na nikamsaidia kuomba. By the time ako 40, aliingia kwa neti, alioleka. Kwa sababu gani? God revealed to her. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unajua, acha nikwambie. Kwa nini shetani anafunga dreams za watu? Kwa sababu anajua ndoto huwa haindanganyi. Number 2, you cannot manipulate a dream. Yaani huwezi ukamanipulate, yani huwezi ukapanga leo naota nini. Huwezi ukapanga utaota nini, na ndoto yako huwa inasema ukweli. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na watu wote katika Biblia utaona Mungu aliinua, kuna siku waliota ndoto. Tunaongea kuhusu Abraham, mzee wa 75 years, alikuwa hana mtoto na mke wake amezeeka. Biblia inasema siku moja aliota ndoto. Aliota ndoto, na baada ya kuota ile ndoto ndio unaona ya kwamba Abraham alipata mtoto. Actually, Biblia inasema Mungu akamwambia achinje ndege, mwanambuzi, nini, wale wanyama wote watano alipowachinja na mwanajiwa na nini. Baada ya kuwachinja na kulala, Abraham aliota ndoto, na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa turn around ya maisha yake. Sema amen. Tunaongea kuhusu Yakobo. Yakobo amekimbia. Amekimbia ndugu yake asimuue. Anaenda anafika mahali na analala. Usiku ule ule, Genesis 28, usiku ule ule ndoto ikatokea. Malaika wanapanda juu na kushuka. Akaona mlango wa mbinguni na Mungu amesimama hapo. Kutoka hapo akaomba ombi moja, akamwambia Mungu, ikiwa utanipeleka nifike salama, nivae na nipate chakula chochote nitapata, nitatoa sehemu ya 10. Sema amen. Sema amen. So twende kwa Isaka. Hao watu wote nitakwambia ukweli ya kwamba all those people in the Old Testament and in the New Testament, watu wote wakubwa at a particular point of their life, maisha yao yalibadilika kupitia ndoto. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Tunaangalia mtu kama, tuongee kuhusu Yusufu. Yusufu tumeona malaika akamtokea wakati Herode amepanga kuua Yesu, akamwambia toka enda, kupitia kwa ndoto. Na pia wakati siku zake za kurudi zilipofika, alitokewa kwa ndoto. Sawa sawa? Bwana asifiwe. Nataka unifuate tu. Twende kwa akina Petero. Twende kwa akina Petero, twende kwa akina Paulo, watu wote ambao walifanikiwa. Hata wakati Petero, Mungu anainua huduma yake, Yesu alisukisha kifurushi, kikonteina kutoka juu mbinguni, na kilikuwa kina wanyama wale najisi. Alafu akasikia sauti kwa ndoto ikimwambia, amuka, ua na ukule. Akasema siwezi kula kitu ambacho ni kichafu. Mungu akamwambia, kile nimetakasa usiseme ni kichafu. Sema amen. Kutoka pale ndio Petero alifunguliwa huduma yake. Ukiangalia Paulo, Paulo amefika mahali yeye hata huduma imemshinda, na Biblia inasema akaenda kulala na ameacha hata ametuanga miguu yake, na akasema hata sasa nimewaacha, ninaenda. Mungu akamwambia kwa ndoto, usiondoke hapa, hapa niko na watu wengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine pia kabla hajaingia vizuri katika ministry yake, Biblia inasema akaona mtu wa Macedonia anamwambia njoo hapa utusaidie. Sema amen. Akajua Mungu amemtuma Macedonia. Kila mtu mkubwa wote katika Biblia nimekuhesabia tu wachache. Hao watu wote kupitia ndoto ndio kulikuwa na turnaround ya maisha yao. Sema amen. Simply because dream yako sio tu ndoto yako, sio ndoto tu. Ndoto yako ni picha ya Mungu juu ya maisha yako, na huwa inakuambia ukweli. Na number 2, you cannot manipulate a dream. Sema amen. Sema amen. So ili shetani akuzuie na usiamini ndoto yako, ana delete, ana erase. Wale umeota ndoto kubwa na ndoto nzuri, ana erase, anakuachia ile mbaya. Ile umeona usiku ukipigwa kofi na pusi.
Unaona saa ile usiku unaona umeota, unaona umeuma mdomo na mamba. Saa ile mamba unaona imekuma, inakuwa inafanya hivi. Saa hiyo unatoa sauti, unaamuka umepiga mzee kofi. Twa! Ndio hiyo ndio unaachiwa. Lakini zile nzuri unapata haziwezi kuonekana. Kuanzia leo utaota ndoto nzuri. Nasema kuanzia leo utaota ndoto nzuri. Nasema kuanzia leo utaota ndoto nzuri. Sema nitaota ndoto nzuri katika jina la Yesu. Jeremiah chapter 11 verses 18 to 19. Jeremiah chapter 11 verses 18 to 19.
Jeremia 11 mstari wa 18. Tena Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua, ndipo uliponionyesha matendo yako. Lakini mimi nalikuwa kama mwana-kondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena.
Unaona sasa huyu ni Jeremiah. Jeremiah, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamfungua macho akamjulisha. Jeremiah yeye alikuwa anatembea katikati ya watu, na yeye hakuwa anajua kama wamepanga mipango mibaya juu ya maisha yake. Na Biblia inasema, and the Lord hath given me knowledge of it, and I knew it, and I knew it. Then thou shewest me their doings. Mungu akaonyesha Jeremiah mipango ambayo walikuwa nayo. Ninaomba siku ya leo Mungu akuonyeshe mipango wanaopanga kinyume chako. Nasema Mungu hakuonyesha mipango wanaopanga kinyume cha maisha yako. Hapo kuna watu hapa mipango ile imepangwa ni mbaya. Hata mimi naomba pia Mungu anijulishe mipango inayopangwa kinyume changu, kwa sababu ninajua iko. Sema amen. Sema amen. Wewe unaweza ukacheka na mtu na ndio anakumaliza. Unaweza ukacheka na mtu na hata unapungulia yeye roho, unamuongelesha, unamwambia mambo yote ukiwa umemwaga roho yake. Kumbe kichini chini anapotoka ndio anaenda kukaa kwa mikutano akupangie mabaya. Anaenda anasema nimesikia, anasema nimesikia, anasema. Kumbe wewe unafikiri ni mtu anakupangia mazuri. Mungu akuondolee watu wa aina hiyo. Nasema Mungu akuondolee watu wa aina hiyo. Hata Mungu aniondolee watu wa aina hiyo katika nyumba yangu, katika kanisa hili, katika jina la Yesu Kristo. Watu wanayekula mtu wanakuuma, wanapuliza. Anasema hey, amesikia. Anataka kukuchunguza wasikie, anasikia aje. Hey. Anasema amechanganyikiwa mazee, wacha niende nikamsikize tena. Sema sio mimi. Siongee kwa nguvu, sema sio mimi. Sema sio mimi. Kwa jina la Yesu. Sema yeyote asiyotaka nikiwa hai siku ya leo, fire, fire, fire. So unakuwa na watu ambao kama Jeremiah. Biblia inasema, but I was like a lamb or an ox that is brought to the slaughter. Yaani yeye alikuwa kama kondoo na kama ng'ombe inayopelekwa kwa kichinjio. Na hakuwa anajua mipango yao, hakuwa anajua mipango waliopanga kinyume chake. Lakini Mungu akamwambia, wamesema tutaharibu muti na matunda yake yote. Praise the Lord. Tutamkatilia mbali kutoka wale wanaishi, na kumbukumbu lake alitakuwepo tena. Mimi najua kuna mtu uko hapa unahitaji watu wa kukusaidia, lakini umezuiwa. Hakuna mtu mzuri anakukumbuka. Watu wale wanakukumbukanga ni watu wale wambaya. Unakumbukwa na boyfriend wako wa miaka mingi iliyopita, lakini unaona uko na mzee hapo anakuangalia tu, anakupita tu hivi. Boyfriend anakaa anakupigia simu, anakuflash, unamwambia wewe wachana na mimi, mimi niliolewa. Lakini mzee ako hapa kama kondoo kiko hivi. Unaona watu wale wako serious. Unapata hauwezi ukapata watu wale wako serious. Unapata wale watu ambao wako tayari wa kutumia vibaya, wako tayari wa kupotezea muda, lakini watu wale wa maana hawezi wakakukumbuka. Biblia inasema Jeremiah, watu walikuwa wamesema tukate mti pamoja na matunda tuiharibu yote, tena tusababishe asikumbukwe tena. Sema kuanzia leo nitakumbukwa. Mimi nakuombea wateja wako waliopotea watakukumbuka. Nasema watu wa maana waliokupotelea watakukumbuka. Wale wa maana waliofuta namba yako watakukumbuka katika jina la Yesu. Sema every dream, every dream robber. Sema vizuri, sema every dream robber catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Kuna watu wako hapa unafaa kuwa uko mbali. I'm telling you. Kuna mtu hapa unateseka. Kuna mtu uko hapa unateseka hata huna pesa ya kulipa rent. Lakini Mungu akikuangalia wewe unafaa kuwa wewe ni landlady. Kuna mtu unateseka saa hii, lakini unafaa kuwa ushanunua shamba na ukajenga nyumba zako, wewe ndio unaitisha rent. Lakini saa hii wewe ndio unaitishwa rent. Nasema katika jina la Yesu, Bwana apungue maisha yako. Bwana apungue maisha yako. Nasema Bwana apungue maisha yako. Anga yako ipunguke katika jina la Yesu Kristo. Hebu inua mikono yako mwambie Bwana, maroho ya kusahaulika na watu wa faida ishindwe katika jina la Yesu. Bwana ufungue ndoto zangu. Bwana fungua ndoto zangu. Kila ndoto ya maana, kila ndoto ambao Bwana ni ya ukombozi. Every deliverance dream that I need for me to be delivered, Lord, rewind my dreams, rewind my dreams, rewind my dreams. Kakuli bakatalaba. Whatever happened in the past, Lord, rewind my lakofakata, rewind my dreams in the name of the Lord. Kadumakali ya via la zomada. Nasema fungua kinywa chako na uombe. Rakopatia kadina rikatorobo zokaba intalabababa rakantoria via lagaba rakamparagabagara rikantofaria bazara rabazoka riba katada rikazorokotatidaba rikatoroba baba. Unaweza ukasimama na ukaliita jina la Bwana na ukamwambia Bwana, katika jina la Yesu, chochote ambacho nahitaji kujua kupitia kwa ndoto Bwana, ninaomba nikapata kujua katika jina la Yesu yale mambo ambayo yamenifunga makatia falakataya